Refresh.
Inakuwaje mwanangu? Kutafuta muda mrefu sana, unakimbia mpaka nimekwambia pale, unakimbia mpaka content.
Kimbia wewe.
Sawa, juzi nimeona tena umewatahadharisha Weusi kama bado wanaendelea, kuna namna gani unadondosha la mapenzi, umeona bwana.
Uhakika.
Lakini kwa taarifa ambazo tunazo linadondoka jingine la hip hop. Ni bado mna mivutano ya wimbo gani utoke, na pengine kila mtu ana choice yake.
Mimi mvutano mkubwa nilionao of course ni kwenye swala la muda. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ni kitu changu kikubwa kwa sababu baada ya mimi kurelease wakatizi wimbo ambao wao walikuwa wanataka utoke. Umeelewa? Kwa baada ya kutizi wananchi sasa wanautaka ule wimbo. Umeelewa? Na kwa sababu wananchi wanautaka na wao tayari washautizi, itakuwa haina maana tena labda kutoka kwenye kile kitu ambacho wamekifanya wao turukie kitu kingine. Kwa program jinsi zilivyokuwa nyuma ilikuwa ni tunaachia hii hapa, kutoka hii hapa inaachia ngoma mapenzi, alafu ndio mipango mingine inaendelea. Hizo ndio program ambazo zilikuwepo. Kwa sababu hizo nyimbo mbili zote zimeshashutiwa na zipo. Means kwamba ilikuwa inatoka hii hapa, ikitoka hii hapa inakuja nyimbo ya mapenzi. Wakaingia katikati ya utaratibu, wakavuruga. Kwa sasa inabidi wafanye kile kilichovurugika, wakiweke sawa, alafu ndo tuendelee na ratiba.
Na wewe unaonaje, tunadondoka na mapenzi au tusubiri kubababaki?
Tunawapa muda, nimewapa muda. Nimewapa wiki moja, tukawa tunaongea bado kwenye group, wakasema wanahitaji kujipanga kwa sababu limekuwa ni swala lazima la kusukumana ili vitu viende. Nimelisukuma jambo la hii hapa, limefanya kazi, wananchi wamefurahi. Kwa hiyo nimewapa muda kwa sababu halitakiwi pia likitoka liwe jambo la kinyonge. Kwa hiyo nimewapa muda wanajiseti, sijui kwa muda gani watakuwa wako tayari, lakini mimi nimewapa within 2 weeks. Kama hawajaitoa mimi nitaendelea na ratiba ya kutoa ngoma mapenzi.
Na hizo ni kazi za Weusi. Kama unaona wanao hawana shughuli na hawana time, wamekuwa wazito kwenye shughuli kazi za kundi, kwani usiendelee na shughuli zako? Kana kama unawavuta watu,
Shughuli zangu naendelea nazo. Shughuli zangu hazijasimama. Zinaendelea kama kawaida. Tunaona kwenye event, utaona baada ya muda kidogo utaona kazi yangu mpya itatoka. Kwa hiyo mimi shughuli zangu zinaendelea kama kawaida.
hii ni kama unawaonea huruma,
Sio kuonea huruma, kwa sababu kwenye maisha si kuna program bwana. Wewe kwenye maisha yako kila siku una program ya maisha, una program ya kazi, una program ya jinsi ambavyo unataka kuendesha vitu vyako. Kwa hiyo mimi niko kwenye program zangu za kila siku. Na kwa sababu sio kwamba tunafanya vitu tunakuwa tuongei. Tunafanya vitu ambavyo tayari tumeshavizungumzia, plan zipo. Kwa hiyo na vitu vipo, yani kila kitu kipo. Umeelewa? Na plan zipo. Na plan ziko za makubaliano. Kwa hiyo mimi nafanya vitu ambavyo tulivyokubaliana.
Inaleta picha mtaani kwa maana ya kwamba Weusi ukiachwa wewe, wengine wote ni wazito, hawaendi mpaka wasukumwe. Hii uhisi labda pengine inaweza ikapunguzia value wenzako,
Hamna, kinachotokea ni kwamba wamezidiwa na vitu vyao. Yaani mtu anakuwa na vitu vyake viko vingi. Kwa hiyo jambo la kundi kidogo linakuwa tatizo. Lakini mimi Weusi naona kama ni moja ya brand kubwa sana Afrika. Kwa hiyo lazima tuipambanie ili iweze kusimama vizuri.
na swala la wao kuwa wazito
Hilo ni swala lao personal, ambalo ni swala la kila mtu kuwa na vitu vyake ambavyo vinakuwa vinamzidia.
hawaendi mpaka wasukumwe.
Umeelewa? Mimi na vitu vangu, lakini naweza nikajihimu pia kufanya vitu vya Weusi. Kwa hiyo hilo ni swala lao. Ndio maana tunakuwa na ile hali ya kuamshana amshana, kukimbizana vitu viende.
Unaenda kama kiranja, unaenda kama
Wananiitaga hivyo. Wananiitaga hivyo.
bwana,
Kiranja. Wananiitaga hivyo.
na bila wewe
Mimi na Niki ndo tunaitwa viranja kwenye Weusi.
kwa mantikio, bila hivyo watu watarudi Arusha, sio?
Watu wana maisha yao ndugu yangu. Wana vitu vao, ndio maana vitu vya Weusi vinakuwa vinachelewa.
Safi sana. Kwa hiyo kwa mantikio tutegemee baada ya muda gani ambao wewe umewapa?
Mimi hapa 2 weeks.
2 weeks.
2 weeks. 2 weeks zikishaisha ndugu yangu, ukiona hiyo ngoma yao haijatoka, basi ujue kabisa kuna ngoma nyingine ya Weusi inatoka ya mapenzi mpya na ina video. Tumeshoot na director Evan, tumeshoot Zanzibar. Nakupa dondoo hizo kwamba tayari kipo bonge moja la ngoma, bonge moja la video. Yeah.
Haiathiri labda mambo yenu kwenye namna ambayo
Plani zilikuwepo. Plani zilikuwepo. Kwa hiyo mimi nafuata zile plani. Umeelewa? Ngoma tayari zimeshakuwa submitted. Ni kusema tu kwamba bana hii ilikuwa inaachia tarehe fulani, hii inaachia tarehe fulani. Kwa hiyo distributor yote anasubiri tu nimwambie kwamba hii achia siku fulani. Uzuri ni kwamba mimi ndo nazungumza na distributor. Yeah.
safi sana. Kwenye kundi wanakuita Boy Mapiano. Wamekutoa kwenye hip hop.
Mapiano boy.
Kwa nini wanakuita Boy Mapiano?
Sababu nachapa vile vile.
Au wanakuletea siasa, wanataka kukutoa kwenye mchezo.
Hawezi nitoa. Natoka niende wapi? Mimi ukinileta kwenye michano utaona na fiti. Ukinileta kwenye sijui nini nakaa. Ukinileta kwenye nini nakaa, utanitoa utanipeleka wapi ndugu yangu?
Kwa hiyo unajivunia Boy Mapiano, sio?
Vizuri tu, sababu sinafanya.
For now tukuite G Boy Mapiano.
Au ukitaka niite hivyo pia hamna shida.
Okay, by the way, mimi nadhani tumezungumza kuhusu Weusi na hizo plan na vitu vingine. Kiufupi tu, na imekuwa vizuri. Nilikutana na mjadala ambao unahusisha wanaume na wapenzi wao au wake zao au watu ambao wanahusiana na mahusiano, kwa maana linapokuja tendo la ujauzito, namna ya kujiconnect mpaka kwenye kujifungua, yani kwa maana ya zile taratibu za kihospitali, mtoto anazaliwa lakini baba kuwa front. Mjadala ulikuwa kwenye hiyo namna, na tumeona mataifa mengine duniani wanaume wakiingia leba. Kwa Tanzania ni mara chache, na hata kama ipo haijawahi kuwa public. For the first time Tanzania tumeona ulishare clip yako ambayo mwisho wa siku pia tumeona kama brother, wasanii wengine wameendelea kufollow, lakini pia nadhani sasa utakuwa umeinua jamii kwenye namna ya kushiriki kwenye tendo lile ambalo kimsingi mimi naona kama linatia nguvu kwa mama kipindi kile wakati anajifungua, anaona niko na mtu wangu front.
Umeongea vizuri sana.
Umeona bwana? So far kuna comment umepata, kuna namna ambayo imezua mijadala, kuna namna ambayo pengine umeona kama umetumika kama funzo kibinadamu na kiari kwa upande wa wanawake.
Umeongea vizuri sana kwa sababu unawezekana kulikuwa kuna labda wengine ambao tayari wameshafanya hivyo au wanafanya hivyo, lakini hawakupata namna ya au sio watu ambao wako kwenye spotlight. Umeelewa? Mimi nitaka nifanye vile ili watu waone, kwa sababu mama zetu wanapitia kwenye situation ngumu kwa kipindi kile. Wanahitaji tuwe pembeni yao zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu ya kuwaonyesha watu kwamba hivi ndio namna ambavyo inatakiwa kuwa protect ama kuwa nao muda wote ukiwa kwenye kile kipindi. Umeelewa? Kwa sababu ni kipindi kigumu. Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu hiyo, lakini pia nilifanya pia kwa sababu nafanya hivyo. Yaani sio kwamba nilifanya kwa ajili ya cameras, lakini nafanya hivyo. Nimekuwa na mke wangu kipindi chote, kipindi cha ujauzito chote mpaka ambacho alikuwa anajifungua. Umeelewa? Na ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa wazazi kwa sababu wanapitia vipindi ambavyo ni vigumu, wanapitia depression, wanapitia hali ya kujiona kama wapweke, kujiona kama kuna vitu vinaendelea duniani sisi hatupo. Yaani wanapitia vitu vingi, lakini ukiwa naye karibu inamcomfort zaidi. Na ndio kitu ambacho niliamua nikifanya kwa muda ule. Yeah.
Safi sana. Na msanii au wasanii, kioo ukitumika kwenye namna ya message na elimu inaleta maana zaidi. Nataka kupata ile moment, lakini pia ni mara yako ya kwanza kwa mtoto wako huyu tu au ni nyakati zote wanafanya hivyo?
Yeah, nilikuwa natamani nifanye hivyo pia kwa mtoto wangu aliyepita, lakini at that time hospitali ilikuwa kidogo na marekebisho. Kwa hiyo tulishindwa kufanya hivyo. Samahani. Tulishindwa kufanya hivyo, lakini kwa mtoto huyu nilikuwa nimepanga hii program vizuri kutoka mwanzo na hospitali na baadaye wakanielewa and then tukafanya. Yeah.
Ilikuwaje hospitali, walikuelewa kwenye namna gani? Walikuuliza mjomba unashoot video, music au na ulirekodi baada ya tukio kuisha, kwa maana mama kashajifungua sasa ukafanya recap, au wakati tendo linaendelea, watu wanahangaika na visu na vitu vingine.
Tulirekodi kila kitu. Tulirekodi kila kitu. Tulipata nafasi hiyo, na kwa sababu mimi ni msanii na niliwaambia lengo langu la kwa nini nimeamua kufanya hivyo, na mimi niwashukuru sana hospitali ya Kairuki, lakini vile vile nimshukuru dokta wangu, Dr. Kiswaga, ambaye alikuwa anasimamia ile zoezi zima. Alinipitisha kwenye experience kubwa sana kwenye maisha yangu, na namwangalia mke wangu katika jicho la tofauti sana sasa hivi.
Hicho tofauti unamaanisha nini?
Ni kitendo cha kishujaa sana kile ambacho anakipitia, ambacho watu wengi huwa wanaona kama ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida, ni kitu cha kishujaa mno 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 mno. Ukiwa una experience pale, ukiwepo mwenyewe utajua kwamba kina mama wanafanya tendo la kishujaa sana kutuleta sisi duniani, kuleta viumbe duniani. Yeah.
Okay, tumpongeze Marioo. Kuna msanii gani mwingine hapa mpenzi wake mjamzito ambaye pengine labda tumuassist na yeye?
Ameona mfano. Wasanii ni watu wa kujiongeza. Kwa hiyo kama atakuwa kuna msanii mwingine ambaye yote yuko huko ambaye labda ana mama mjamzito, atakuwa ameshaona mfano, atakuwa ameshajua cha kufanya, kwa sababu unaona mimi nimefanya, Marioo pia alikadhalika. Kwa hiyo watakuwa wameshaona mfano kitu gani kinatakiwa kifanyike.
Wakati unavujisha kule Lodize na G nani Joh Makini walikuwa wakidiscuss kwamba unavujisha ngoma ambayo yuko mheshimiwa, afu mheshimiwa sasa hivi yuko kwenye mitikasi mingine. Si umeelewa? Tunataka tuelewe hizi ngoma zingine zinazokuja mheshimiwa naye yupo au ni hii tu? Lakini pia ni kweli weusi sasa mmeshindwa kuconnect na Bonta na wengine ambao wako mbali, ambao siku hizi issue za data toto na record na kurudisha vocal,
Mtu yuko busy. So unaona hata nyimbo zake zinachelewa sana kutoka. Kwa hiyo yeye mwenyewe yuko tight. Alafu muda mwingine pia kuna swala la maybe kushoot video, kuna nini. Kwa hiyo kidogo hatuwezi kuwa na hizo changamoto, na sisi tunabidi tukimbizane, especially this time ambayo tunafanya kazi kusukuma, kwa sababu tumekaa muda mrefu kusukuma vitu viende, unaelewa, tumekaa muda mrefu hatujatoa kazi. Lakini kazi ambazo zimefanya na Bonta zitakuja obvious, ambazo labda akija mjini likizo, akipata time wasaa mzuri tunafanya naye tu, so issue.
na issue ya kuvujisha ngoma ambayo yuko mheshimiwa wakati mheshimiwa ana mipango na Mama Samia,
Obvious, lazima kuwe kuna utaratibu kwa sababu tayari yeye yuko kwenye position nyingine tofauti. Lakini kwa sababu tulikuwa tunaongea kwenye group na kila kitu alikuwa anakiona na tulikuwa tunashauriana hapa na pale. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa ile jambo tayari limeshapewa nafasi ya kutoka.
utaratibu ukoje? Nauliza, anapatikana pia kwenye ngoma zingine zote zitakazofuata?
Ili uone sasa. Sasa wewe unataka vitu, unataka upakuliwe kiminyama yote rafiki yangu.
Mama alisema anafanya miziki baada ya kazi, nimwachia kazi huko.
Alikuja akaongea vizuri baadaye. Wewe unasema pale sehemu ile, yale pale tu ndugu yangu. Baadaye alisema vizuri.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.